Jenerali hawekewa vikwazo kuingia Marekani. Je, unajua ni jenerali gani na wapi? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, endelea kupa update zote zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka full update hii kwa YouTube ya Kaskazini Mix. Endelea kuitazama Kaskazini Mix kupitia YouTube channel yetu. Aliyekuwa mkuu wa polisi wa Uganda Jenerali Kale Kayihura Washington. Serikali ya Marekani imempiga marufuku kuingia nchini humo aliyekuwa mkuu wa polisi wa Uganda Jenerali Kale Kayihura pamoja na familia yake. Marekani imesema kwamba ina taarifa za kuaminika kwamba Kayihura, ambaye alikuwa mkuu wa polisi wa Uganda kati ya mwaka 2005 hadi mwaka 2018, alihusika katika ukandamizaji wa haki za kibinadamu. Taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na kunukuliwa kwa Sauti ya Amerika, Jenerali Kayihura alihusika moja kwa moja katika kuwatesa raia wa Uganda kwa kuunda kikosi maalumu katika jeshi la polisi kilichopata amri moja kwa moja kutoka kwake na kuwadhulumu raia hao wakati wa uongozi wake. Kulingana na sheria za kimataifa za Marekani, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inapokuwa na taarifa za kuaminika kuhusu maofisa katika serikali za nje wanaojihusisha na vitendo vya ufisadi au ukandamizaji wa haki za binadamu, maofisa hao na watu wa familia zao wanapigwa marufuku kuingia Marekani. Mke wa Kayihura, Angel Amurisa Gabuka, binti wake Tesi Awibambe na mtoto wake wa kiume Kale Rodihingwa nao pia wamepigwa marufuku kuingia Marekani. Serikali ya Marekani imesema hatua dhidi ya Kayihura inatokana na wasiwasi wa kuendelea kwa ukandamizaji wa haki za binadamu nchini Uganda na kutaka serikali ya Yoweri Museveni kuheshimu haki za binadamu, uhuru na raia wake na kuwapa uhuru wa kuandaa mikutano ya umma kwa njia ya amani. Agosti mwaka jana, Jenerali Kayihura alifunguliwa mashtaka katika mahakama ya kijeshi jijini Kampala ikihusisha na matumizi mabaya ya ofisi ikiwemo kushindwa kulinda silaha za kijeshi na kusaidia katika utekaji nyara. Kayihura mwenye miaka 63 alikuwa anatuhumiwa kwa kuwaruhusu watu ambao si maafisa wa usalama kama wanachama wa kundi la wahudumu wa boda boda 2010 likiongozwa na Abdullahi Kitata kumiliki bunduki na risasi kinyume cha sheria wakati wa uongozi wake wa miaka 13 kama mkuu wa polisi. Wasimamizi wa mashtaka wakiongozwa na Meja Jenerali Mugisha waliambia mahakama kwamba Kayihura alishindwa kutoa hesabu kamili ya bunduki na risasi zilizo katika kituo cha polisi na idara zote za usalama. Vyombo vya habari vya Uganda viliripoti wakati huo kwamba bunduki 4,000 zilikuwa zimepotea wakati Vyombo vya habari vya Uganda viliripoti wakati huo kwamba bunduki 4,000 zilikuwa zimepotea wakati wa utawala wa Kayihura. Lakini msemaji wa polisi Emiliani Kahima alikanusha taarifa hizo akisema hazikuwa za ukweli wowote. Mtazamaji wa Kaskazini Mix, update hiyo imesomwa kwako na mimi Muhidini Baraka. Lakini kwa mtazamaji ambaye unatazama pia unaweza kutoa maoni yako kwa hichi ambacho umekisikia kupitia Kaskazini Update kupitia YouTube channel yetu. Kuna sehemu ya kuweza kudondosha comment yako, lakini pia usisahau ku subscribe. Lakini vile vile pia kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Na habari njema kwa mtazamaji ambao anatazama Kaskazini Mix, sasa hivi tuna website yetu mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la kaskazinimix.com. Unaweza kutembelea pale kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za ukweli na uhakika, na song tunawaletea app yetu ya Kaskazini Mix. Endelea kuwa karibu na Kaskazini Mix kwa habari zote za ukweli na uhakika.